Mbunge wa Matungulu Stephen Mule amemtaka Rais William Ruto kutafuta suluhu ya kudumu kwa mgomo wa madaktari, kwani kutokana na kiwango cha ushuru wanachotoza wananchi kwa sasa, serikali ina uwezo wa kuwaongeza madaktari mshahara. Akizungumza katika eneo bunge la Mwala katika kaunti ya Machakos, Mule ameunga mkono hatua ya madaktari nchini kuendelea kugoma, akisema kutokana na kupanda kwa gharama ya maisha nchini, ipo haja ya serikali kuwaongezea mishahara kutokana na mazingira magumu ya kazi wanayokumbana nayo.
Hatuwezi kuwa nchi ya kuokota na mkono moja na huwezi peana na mkono hiyo mwingine. Kwa hivyo, doctors remain firm and we want serious negotiation. And as members of parliament, we are not going to allow intimidation to our medics in this country.
Kwingineko, baraza la mashirika yasiyo ya kiserikali limeitaka Wizara ya Afya kutatua mgomo wa madaktari unaoendelea ili kuwapa Wakenya nafuu ya kupata huduma ya matibabu. Kulingana na mwenyekiti wa baraza hilo Stephen Cheboi, Wakenya maskini ndio wanaoathirika kiafya kutokana na mgomo huo, huku huduma za rufaa katika vituo vya afya vya kibinafsi zikikwama kutokana na ukosefu wa madaktari katika hospitali za serikali.
The strike that is going on right now, we believe it is negating the very rights of human beings. Everybody deserves access to health.
We are aware doctors' issues should be addressed adequately as required. At the same time, we are aware the government has a responsibility. So that's why we are calling that let us all come together, let us have a voice of reason, let us ensure that this strike is stopped.